Unajua ulichokosea nini? Kile kifusi kilitakiwa uweke hapa ndio wamwage hapa. Yaani ina maana hiki kilitakiwa kikae hapa.
Nimekuelewa.
Sasa kwa sasa hivi kwa ulishakosea. Inatakiwa sasa hapa siku ya siku kama sipo nikikupigia simu bwana tofali waweke hapa sasa. Maana itakiwa kifusi kile kikae hapa, tofali huku.
Sawa.
Afu mambo tunaenda taratibu taratibu. Si unaweza tu mambo akaenda sawa, kwani mpaka nitume mtu aje kusimamia wakati wewe upo?
Hamna.
Usiniangushe mama.
Sawa. Kwani matofali yenyewe yanaletwa saa ngapi?
Maana yangu sio lazima alete sasa hivi. Si unajua ni mimi sasa hivi ni mtu wa kutoka toka mara kutoka. Sasa nikikupigia simu bwana wanakuja, inabidi wewe uwaelekeze kwamba hapa sasa. Kwa umenielewa? Yaani mimi nakutegemea kwa sababu wewe ni Waswahili wanasema kula chuma hicho, mimi nakuaminia. Sawa?
Sawa.
Sio kila kitu mpaka nisimamie mimi. Sawa baba.
Sawa.
Basi sasa hapa cha kufanya hapa nitampigia yule dereva lori watakayeleta kwamba ni tip kama 2 2 3 3 kulingana ni mambo yangu yakienda sawa. Sitaki hela ikae mfukoni. Lazima tuweke kitu kingine hapa. Mimi si nilikuahidi hivyo vizuri tu, uongo uongo kweli. Ase
Kwa hiyo ili shati ulivaa kisa jua au unaogopa kuvaa?
joto. Joto sasa si niko nyumbani na wasiwasi gani?
Haya, vaa.
Huyu bwana anajifanya sharubaro. Kwa sababu gani? Joto linampa sababu gani eh? Sasa huyu jamani, wewe unakulalaza dunia.
Vipi bwana? Umetoka, yani unatokeza kama hatuka kakuona.
Wewe unakulalaza dunia bwana.
Ah, pinta kula raha ya wapi bwana? Unakula raha. Hapa tunajikasha tu. Tunajikasha tu.
Maana mko kwenye raha zenu.
Maisha ni kupambana tu. Hapa tunaelekeshana mawili matatu, si unajua na mtu wa muhimu hapa.
Jamani, hii dunia watu bwana, watu wanakula raha zao. Na wewe hela ingezidi zaidi ya hapo. Sasa ndio ungezidi kuwa mfupi sasa.
Kwa sababu ningetanuka.
Ungetanuka kitambi mbele.
Si ningekuwa kama tairi la lori.
Sasa shemeji. Aya. Waja shemeji, mnapendezana.
Kumbe.
Mnapendezana.
Kweli?
Nyinyi mnapendezana. Yaani mimi napita huko watu wakuzungumzieni. Nime kule madukani. Yaani dukani kule na kuzungumzia, dukani wewe gumzo. Na mpenzi wako. Hani wako. Yaani demu wako sijui mume wako. Yaani wakuzungumzieni kule. Yaani nyinyi story kubwa.
Makubwa.
Jamani, mnaendana. Mnaendana sana. Mnaendana sana. Bwana Senga. Unajua mimi kila siku nakufikiriaga kwamba Mungu bwana, kwa kweli Mungu sania akikuchagua. Hivi kweli mlikutana wapi nyinyi? Rafiki nimepata. Rafiki nimepata, rafiki mchaguaji, rafiki mpembuzi, rafiki ambaye mpembuzi kama wale wapembuzi wa mpira.
Sasa hiyo roba furaha. Hiyo roba furaha.
Yaani ni furaha yangu mimi nikikuonaga wewe. Najikuta yani hata mipango yangu inakuwa imenyoka kabisa.
Mama, naweza nikafariki hivi namwangalia tu.
Imenyoka kabisa. Yani ina maana mimi nakuthamini sana. Naona una mchumu mbele za watu.
Mimi nakuelewa ndugu yangu.
Una mchumu bila, unajua rafiki yako unanitia hasira.
Ngoja nakuja mara moja, mimi nakupata. Nakupata.
Unasikia? Unajua wewe mshike wewe. Ila kuwa mwangalifu. Kutokana nini? Kuwa mwangalifu kwa sababu watu kama hawa hata wenzako wanakuona unavyokula raha zako. No baba, huyu baba ni rafiki yangu na sikwambii kwa ubaya, na kutahadharisha umwangalie kwa undani. Macho yake ya nje yule makubwa. Wewe macho yake sione kama vidonda.
Makubwa?
Akipita kule madukani kila mwanamke anamjua yeye. Kila mpaka mimi naonaga kero.
Yala, Mungu wangu.
Sasa wewe nakwambia hivyo kwa sababu nakusaidia wewe. Sio kama mbea mwenyewe, ila nakupenda sana shemeji yangu, nakupenda.
Kumbe
Kuwa mwangalifu, ndio maana nakwambia jiongeze, unasikia? Jiongeze.
sawa shemeji, nimekuelewa.
Kwa sababu kuna siku yule anaweza kukumwaga yule, utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi?
Sasa shemeji, mbona nakumbatia unang'ang'ania sana?
Jiongeze.
Shida ni
Shemeji yako kama mmemzoea utani ndivyo ulivyo. Shemeji yako kama mtani. Unaelewa? Shemeji yako kama akikuogopa manake hata wewe utakuwa huwezi kumwambia la kwako. Atakunyanyasa huyu. Alafu kwa dunia sasa hivi mvua kama inakuja hapa palilia pote. Hapa pote nako palilie, kama mvua zinakuja ng'oa yale nani midizi mng'oe. Unasikia rafiki yangu? Mng'oe ile midizi, mpandikize vizuri. Ndizi kama hizi zinaweza kuenea shamba zima kama mnapandikiza pandikiza.
Mwelekeze huyu, unajua hapa mjini
Kwa sababu unapong'olea moja ukipandikiza inatoka 11 katika 21, 11 12, na midizi inatoka mali.
sasa ndio maana nasema hivi.
Ndio maana Mbeya. Unasema? Unasema? Nakusikiliza.
Amemaliza?
Yaani nimemaliza kupa nafasi kidogo kwa sababu mimi natoa huduma.
Si ndio maana nasema umetukuta hapa namwelekeza kwamba unaona ile eneo hii nataka tutumie, nataka tuweke nyumba nyingine hapa na wapangaji tuweke.
Kama wale wachungaji tunatoa huduma ya maisha.
Ndio maana nilikuwa namwelekeza hapa, kumetoka kumwaga kifusi cha mchanga na kile pale kikosea kamwaga kule. Sasa fanya hivi. Sasa
Ndio. Na unajua maisha kubebana ni jambo la kawaida, kubebana bebana.
Ndio. Najua gari la mwenzako likikwama kwenye matope, unaangalia la kwako lina unamfuta.
Ndio. Sana sana.
Najua gia zako
Nakuelewa. Unajua maisha haya kupeana mawazo na utaratibu inatakiwa sana, kwa sababu dunia ni dunia. Leo kwako, kesho kwangu.
Ndio. Kesho kwangu.
Unaona bwana? Na yeye chako, changu, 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 na dunia ndo hii. Kwa sasa hivi, yani nasema hivi, dunia sasa hivi ni kama kujaliana.
Unasema
Mnapojaliana. Kwa sababu mnaweza kwenda wote.
kwenye chako pale. Kwenye chako pale. Chako.
Sasa hivi ulimi nao. Ulimi nao inakuwa kama nani tu. Gia unataka kuingiza ya mbele, mara inaingia nyuma reverse. Yaani unajua bwana kusaidiana kitu kama umefanya jambo la maana kubwa na ungejua.
Mimi nakuelewa. Yaani huyu mwenzangu namuelewa. Mkishajuana si kama matairi ya bodaboda ya mbele na la nyuma, tunaelewana.
Ah, basi sende mbali, sende inatosha. Hata utaka kila kitu tena utasema. Mimi bwana naenda.
Haya bwana.
Naki bwana, haya maisha. Maisha haya. Ah. Bwana kwa kweli. Yaani siku hizi mambo haya kusaidiana. Na maisha bwana ni safari ndefu. Na maisha kama haya umjali mwenzako anayekujali.
Aya shemeji, kwa heri, msalimie dada.
Ah, shemeji. Haya.
Aya,
Taonana shemeji.
sawa.
Ah! Na mambo mengi mijamani. Nilichoagiza shemeji, nilichoagiza sijamwambia. Shemeji. Ah! Nilichoagiza tena. Nimesahau na mimi nimelemaa maneno mengi.
Kwani umeagiza nini shemeji?
Dada yako anasema muda mfupi ujao anakuhitaji kidogo kidogo, sawa?
Sawa.
Ndio kando hivyo shemeji bwana.
Aya.
Yaani hayo bana, mimi nimemjua vibaya huyu. Yaani naona kama nikutana na miaka 10 iliyopita. Yaani hapo wewe mwenyewe mchangamfu ndio maana yule ananibeba mchangamfu.